Ikiwa leo ni Ijumaa ya Oktoba 10 mwaka huu 2025, mtazamaji wa Uhondo TV, karibu ni kupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, aliko Polepole kwaibua utata, serikali yadai haimjui aliyemshikilia. Mahakama Kuu yamtaka wakili Kibatala kuwasilisha kiapo cha ziada, wapewa siku 5. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kesi ya uhaini, shahidi maneno ya Lissu yalilenga kuitikisa serikali. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Samia uraisi usijaribiwe. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mashine za vituo vya mwendokasi Mbagala za simikwa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mgombea urais aahidi mahari na posho miezi 6 wanaotaka kuoa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Malalamiko ni fursa ya mauzo. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tugemea katika gazeti la Mwananchi, Simiyu janga kwa afya ya macho, wataalamu wabaini uchovu, kuona ukungu na maumivu ya kichwa, washauri mambo ya kufanya, serikali yataja kiwango cha madhara. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Mambo manne kesi ya Polepole. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Alichosema mpiga doria mitandaoni dhidi ya Lissu. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwananchi. Uendeshaji nchi hauna majaribio. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Mgombea urais ahidi kuleta bombadi ya 70. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Tugemea katika gazeti la Majira, Samia siendi kujifunza, najua vizuri uongozi, asema ataweka nguvu kwenye huduma za mama na mtoto, asisitiza ujenzi wa barabara kuendelea kila kona nchini, aahidi mengi atakayoyafanya. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mgombea urais ACT Zanzibar awasha moto wa hamasa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Hukumu ya ng'ombe wa Kapilimo Oktoba 16. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Wasira hawaonya wanaotumia mitandao kuleta chokochoko. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Stephen Wasira ametoa tahadhari kwa wananchi dhidi ya kikundi cha watu wachache wanaoleta chokochoko katika mitandao ya kijamii. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. CCM kutekeleza miradi mitano Rufiji ikishika dola. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Wakulima 62,000 wanufaika mafunzo kilimo cha mboga. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Majira. Vikosi vya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa kupunguzwa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira. Tugemea katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Samia uongozi sio majaribio, asema wananchi wasidanganywe, ajivunia ilani utekelezaji wa 97%, aahidi neema uchumi imara, Wasira akemea chokochoko. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mbaroni akituhumiwa kuua mama wa kambo. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Shahidi aeleza alivyobaini jinai kesi ya Lissu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Dkt. Mwinyi aahidi uongozi vijana wanawake, atangaza neema mikopo kwa wajasiriamali. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Serikali kujadiliana na Marekani dhamana ya visa.
Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kariakoo yatangaza msamaha kodi miezi miwili. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nchimbi amsifu Samia kasi ya utekelezaji miradi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Watumishi waliohama kupewa ruhusa wakapige kura. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukihamia katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, Dr. Mwinyi, tutaongeza fursa kwa vijana. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Uongozi hautolewi kwa majaribio, hayo imesemwa na Dr. Samia. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Hemedi kujitwika changamoto za vijana. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Mkoani wampongeza Dr. Mwinyi utekelezaji ahadi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Italia yakaribisha mpango wa kulinda amani Gaza. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tukihamia katika gazeti la Uhuru Vijijini, Dr. Samia ataja sifa za viongozi wanaofaa, atoa angalizo kwa wananchi kutofanya majaribio ya kuchagua wasiostahili. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Nchimbi, Dr. Samia kiongozi wa majawabu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Mwinyi atangaza neema kwa vijana. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Serikali yatilia mkazo wa TEHAMA. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Fahamu falsafa U5 ya Ada Tadea. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Hizi athari mlo usio na chumvi au iliyozidi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Na gazeti hili la Uhuru Vijijini ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya siku ya leo. Mimi ni Nuru Mangi, hii ni Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.